Ama sema shida yako kwa njia ambayo inafaa.
Wakazi wa maeneo ya Osasimwa kwenye eneo la Narok Kaskazini wameishinikiza serikali ya kaunti ya Narok kufanya kipaumbele kwa ujenzi wa barabara ya Osasimwa-Ololpil ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kuelekea sokoni. Wakazi wanakiri kwamba wanalazimika kulipisha huduma za bodaboda wanaopita kwenye barabara hiyo ili kutafuta fedha za ukarabati barabara hiyo ambayo haipitiki kwa magari. Hali mbaya ya barabara hiyo imewafanya vigumu kwa wakulima na wafanyabiashara katika eneo hilo kuitumia kusafirisha mazao yao yakiwemo ngano, viazi, karoti na hata kabeji ambazo hukuzwa kwa wingi katika eneo hilo kuelekea sokoni. Aidha, wanasema hali duni ya barabara ya Osasimwa-Ololpil imeathiri pakubwa uchumi wao.
Hata mgonjwa tunabeba na magunia, hakuna mahali mgonjwa anapitishwa, wamama wanajifungulia kwa njia, barabara ni mbovu kabisa. Kwa hivyo tunaomba viongozi waajibika katika kaunti ya Narok, watutengenezee barabara kwa sababu imeharibika kabisa. Chakula inatoka huko, hata nafikiri hata ng'ombe zinakwama kwa hii barabara.
Kwa hivyo sisi tukiwa hapa, jambo la kwanza tunataka kuomba gavana wetu aweze kutusikiza, ndio aweze kuangalia maslahi yetu, sababu tumeumia sana, na eneo hii ni eneo ambayo chakula inatoka kwa wingi sana
Kabisa kabisa
Kabisa
kabisa,
kabisa,
kabisa.
chakula inatoka kwa wingi sana sana sana.
sana sana,
Lakini tunateseka sana, chakula yetu inaharibikia kwa mashamba. Viongozi hatuwajibiki kukuja kututengenezea barabara, tunateseka sana.
ndio tumeamua
Ndio tumeamua tukiwa wakazi wa Narok hapa Narok North tujitengenezee barabara.
tujitengenezee barabara kabisa kabisa,
Sasa sisi tumejitokeza kukuja kujitegemea kujitengenezea barabara.
kwa sababu tunaumia.
Tunaumia sana na tunataka ujumbe ifikie gavana.
Naam, tukitoka Ololpil.